Simone Kababa.
Wakati imefika siku ya mechi ya mwisho, Malala Kalala Mayele uwanjani na yule Ntibazonkiza uwanjani. Ntibazonkiza akapata penalti mbili, akashinda goli moja, ikawa magoli sawa kwa sawa, 6-6. Ilipofika jioni, mimi nikapiga, nikaangalia kwenye simu ya mpango, nikachungulia kidogo, nikachungulia kidogo, naangalia Mayele anasema, mimi iko hamna goli ya penalti, iko funga goli ya kawaida dakika 90, hiyo kiatu nachukua mimi. Hapana Simba chukua, Simba hapana pata yote, hapana pata yote Simba, hakuna kitu amepata. Kwa sababu mimi hakuna magoli ya penalti, hakuna, hapana pata yoyote.
Hello.
Mimi nikatulia, nikasema good, hii injili mbona hii naona imekaa sawa sawa hii. Ilipofika jioni, sema ehe.
Ehe.
Akanichekesha mtu mmoja akasema, wewe mashabiki wa Yanga, akasema anayejua anajua bwana. Wanasema nini? Anayejua anajua. Kwa nini? Unajua huyu anapambana kwanza na magoli ya penalti, lakini Kalala Mayele anajua ukienda kwenye shirikisho mfungaji bora, ukija Bongo mfungaji bora, amesaidia timu imechukua ubingwa. Nikasema hiyo haisaidii, kinachosaidia ni kuwa juu. Haijalishi ulianzaje, unatembeaje, kinachosaidia ni kuwa juu.
Yes. Yes.
Lakini ilipofika mwisho ilipofika, mimi nikasema hivi, nafahamu taratibu za mpira, nazijua, labda kama zitakuwa zimebadilika. Anaelewa wapi ya mambo? Naelewa umo umo.
Yes.
Ndio maana hata wewe ukijificha na kuonaga umo umo. Ndio nikasema huko baba katishake, kumbe nipo umo umo. Ndio nikasema huko baba wapiti, kumbe nipo umo umo. Kwa unachotakiwa ni kukaa njia kuu ili ukapokea upanga wa moto.
Hello.
Sema upanga wa moto.
Upanga
Ili ukapokea upanga wa moto, sema upanga wa moto.
Upanga.
Sasa rudia, sema twende tukamalize. Wakati nabii Elia amewaambia watu nikaribieni mimi, walipomkaribia akajenga madhabahu, akaweka mawe 12 kwa hesabu ya kabila 12 za wana wa Israeli. Akawaambia, akachinja yule ng'ombe, akamkatakata juu ya madhabahu, akaweka kuni, akajenga madhabahu, akawaambia watu wamwagie mapipa mangapi? 4. Wakati wamemwagia akasema wafanye mara ya kwanza na mara ya ngapi?
Ya pili.
Alipofanya mara ya pili wakafanya mara ngapi?
Mara tatu.
Walipofanya mara ya tatu ndipo akasema na ijulikane leo, na ieleweke leo, na ifahamike leo, na itambulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Ibrahimu, Mungu usiyeshindwa, ya kwamba upo.
Yes. Ndio. Ndio. Yes. Yes. Yes.
Ninautaka ule moto kutoka juu ya mbingu, moto na ushuke ili kuhakikisha madhabahu yanateketea.
Yes.
Biblia inasema moto ukashuka toka mbinguni. Moto uliposhuka toka mbinguni ukaramba sadaka, ukaramba kuni, ukaramba mawe, ukaramba maji yalikuwa ndani ya mfereji, kila kitu kikaisha.
Yes. Yes. Yes.
Biblia inasema baada ya kila kitu kurambwa, wakati huo vitu vyote vimeisha, pembezoni na mkono wa kushoto kulikuwa na madhabahu ya Mungu Baali, madhabahu ya kichawi, madhabahu ya kiganga, na ilikuwa na watu maelfu, lakini Elia alikuwa peke yake.
Yes. Yes. Ndio. Yes. Yes.
Wameomba, wamechoka, wamejikatakata na nyembe, wametoka damu, wamechoka, lakini hakuna majibu.
Ndio.
Mtumishi wa Mungu hakuteseka, akasema ifahamike, ieleweke, ijulikane, itambulikane kuwa wewe ni Mungu, Mungu wa Israeli, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Ibrahimu.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Uachilie moto, moto ushuke, moto ukashuka kutoka mbinguni ukaramba kila kitu, vitu vilivyoisha.
Yes. Yes. Ndio. Yes.
Na Elia akaangalia watu, na ndio maana nimekuingizia habari ya mpira, kwa sababu popote palipo na mashindano, popote palipo na mechi, hapakosi mashabiki.
Yes. Ndio. Yes.
Aliwaua wote.
Yes.
Wote aliwaua.
Amen.
Kilichosababisha Elia ashinde si kitu kingine, ni moto.
Amina.
Nakupa moto mchana wa leo.
Yes.
Moto mchana wa leo. Upokee moto toka kwa Mungu aliye hai.
Amina.
Upokee moto toka kwa Bwana.
Yes.
Kuna mahala fulani ukisoma utakutana na Biblia inasema shoka la moto, shoka lenye moto.
Yes.
Ukilitumia unaweza ukapeleka, haijalishi pana mwamba ama pana tifutifu au pana mchanga, shoka la moto linaenda.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Hata kama vitu vyako vilikuwa kuzimu,
Ndio.